Ile clips ambayo kutembea kurekodi mapanga.
Si uhuni, lakini sasa hivi tunakuwa tunaufanya kuonekana nafikia kwenye uhuni.
Kwangu mimi ni mara ya kwanza.
Kwenye ile tukio mimi nilikuwa sipo.
Sote jumla ma DJ kwenye esmo kwanza ya kuimbisha tuache.
Kufuatia video zilizosambaa kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha vijana kucheza kinyume na maadili na huku wakiwa wameshikilia mapanga, jambo ambalo lilikuwa ni hatarishi kwao na kwa watu wengine. Mara baada ya hayo, Baraza la Sanaa, Sensa na Filamu likachukua jitihada za kupiga marufuku upigwaji wa muziki kwa maana ya kuwa marsha roho mitaani hapa visiwani Zanzibar. Na leo Julai 2, 2026, baraza hilo limewafungia madije waliohusika kusherehesha katika siku hiyo. Na leo hii hii Mshindo TV tumewatafuta madije hao kwa lengo la kuzungumza nao ili kuwa kuwaje mpaka likatokea tukio hilo, na hapa wanaeleza.
Usiku ulienda vizuri kwa sababu haikutokea ugomvi wa aina yote. Mpaka tumemaliza jambo letu, tulianza saa 10 mpaka mwisho saa 2 ile tumemaliza salama. Ila zaidi kilichoonekana ile clips ambayo kutembea kurekodi mapanga ndo ambayo zaidi ndo kilichokera kwenye ulimwengu ama serikali yetu. Kwangu mimi ni mara ya kwanza kwa sababu sikuambia kama tu, lakini unajua kuna mitaa yetu ndo kama hivyo. Lakini kwangu mimi ni mara ya kwanza.
Tamko hilo umelipokeaje?
Nimelipokea vibaya tamko lile kwa sababu kiupande wetu sisi ndo kiutega uchumi na ndo kula yetu, na wengi ma DJ ndo kama kazi yetu ambayo inatufanya tukaonekana nyumbani kama familia. Kwa hiyo tunaomba serikali sambamba na Baraza la Sanaa na ulimwengu wa watu, kwa kila ile clip ilipotembea kwa kila mtu, kama mimi DJ Manywele na ma DJ wengine, nawaomba pamoja na serikali, naomba msamaha, nimefanya kosa na sikulitegemea kama kosa litatokea.
Tumalizie kwa ushauri kwa hawa vijana ambao wanaotokea kwenye muziki, haijulikani wanakuwa wanatokea wapi, lakini unakuta watu wametokea na hafla kufanya hivyo namna ambavyo wanavyofanya. Ushauri wako ni upi ukiwa DJ?
Ushauri wangu mimi kwanza, ningependa ma DJ wenzangu sote jumla ma DJ kwenye esmo kwanza ya kuimbisha tuache, kwa sababu ile kuimbisha ndio inatufanya sisi tukaharibu ulimwengu wetu sisi. Na usmo ambaye mambo haya mapanga ama haya mambo ya mapanga huku na huku. Kwa hiyo tunaomba pia DJ anapoona watu wameingia na mapanga, basi tungeomba basi tuzime muziki.
Vijana nao
Tuna vijana kama vijana wenzangu, makaka zangu wengine. Kwa hiyo tungeomba jamani, tusitembee na mapanga. Kwa hiyo mambo tuache.
Kwa hili lililotokezea, tulikuwa tunaomba radhi kwa kilichotokezea, jamii yote, jamii nzima, viongozi tofauti kwenye sekta tofauti, na Baraza la Sanaa pia ni viongozi wetu, ni walezi wetu. Tunaomba kwa kilichotokezea hili swala, tuko chini ya miguu, tunaomba radhi. Hilo tunatakiwa tuwe katika kitu ambacho tuweke vikandamizi vikubwa kabisa. Yaani sisi tunatakiwa tuwe walinzi wa kusaidia haya mambo, kwa sababu yanapotokezea, so swala kama hili limetokezea kwa tunafanya sisi tu, yaani kwa madj wote. Ndio maana hili swala likafikiwa kwenye hukumu, tukafungua kwa wote. Hapa limefikia tu swala ambalo hili la kuonekana, ili tujue jambo kama hili lililofanyika. Kwa maana hiyo, kwa sie sote ambazo, kwa maana hiyo ma DJ tunatakiwa tuweze kuzingatia swala ambalo la kwenye jamii kama hivyo, kwa sababu sasa hivi unakuta vitu ambacho mziki ni kitu ambacho si uhuni, lakini sasa hivi tunakuwa tunaufanya kuonekana nafikia kwenye uhuni, kwa sababu unakuta kama pale we unaimbisha watu wanainama, Tunafikia sasa hivi kwenye kazi, kwenye formula yetu, wewe utaenda kumpa mic mtoto mdogo kumuimbisha, utaenda kumpa mwanamke kumuimbisha. Kwa maana hiyo tuwe makini Na hizi swala tunapokwenda kuchukua mambo mitandaoni tukatuma sijui nini, hayo mambo sio mazuri kwa kufanya kwenye jamii. Kwa maana hiyo mie yangu ninachoomba, tunaomba radhi kwa kilichokosea viongozi kwenye ile tukio. Mimi nilikuwa sipo, lakini kuwa nakuwa naelewa tu kwamba hili swala kwa sababu ni ambayo ni mambo yapo kwa yapo, kwa maana hiyo linapokemewa, lakini unakuta bado hatujawa na mkazo si wenyewe tu, ni ambapo mpaka linafikia, kwa sababu tunakuwa tunawapa tabu viongozi inapokuwa tunaonekana kama wao hawatukanyi hawatuni, lakini kwa hilo wanakuwa wanatukanya tu, na vikao kwa mara kwa mara tunakuwa tunaitwa tusifanye. Lakini sasa hivi cha kukaa, tukaeni tukubaliane kwa unini hasa masuala ya kuimbisha, masuala ya mtu kuinama sijui nini, kuchukua video, masuala hayo tukatishe. Tukaenda pale kama tarabu zamani, watu wanafanya tarabu asilia, wanafanya tu, wanaweka playback, wanazunguka, imeisha. Lakini sio swala linapofikia kuinama kunini. Kwa maana hiyo hayo mambo tukatisheni jamani.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.